Nataka nikwambie kwamba unaposubiri mwenzi ambaye hujui ni lini atakuoa au ni lini utaoana naye, ni kama ndoto isiyo na mfasiri. Yaani ina maana unaishi tu kwa matumaini kwamba ipo siku. Sasa nataka nikuulize kwamba ipo siku lini, saa ngapi, muda gani? Na wakati nafasi ya kuoa, nafasi ya kuolewa umepewa wewe, unayo mikononi mwako, ni kazi yako tu kuamua. Leo nataka nikufundishe mambo makuu 6 unayotakiwa uyafanye pale unapomsubiri mwenzi wako akuoe au uoane naye. Tofauti na hapo, ukiyakwepa, na maana madhara makubwa yatakuja kutokea. Kumbuka maisha ya hapa duniani yanaenda na kanuni, na usipozingatia kanuni, ukakwepa kanuni, matokeo yake huwa ni madhara. Ndio maana unapopanda juu ya mti, haijalishi wewe ni mchungaji, ni pasta, ni kiongozi wa kanisa, au ni mtumishi wa Mungu, au ni mganga wa kienyeji, au ni mtu yeyote tu, ukipanda juu ya mti, kwa sababu kuna kanuni ya mvutano, ukiachia unadondoka, utakatika mkono au utavunjika mguu. Na usipofuata hizi kanuni 6 kipindi umemsubiri mpenzi wako ili muoane, basi nakupa uhakika huenda hiyo ndoa isitokee, au hata kama ikitokea basi isidumu. Kitu cha kwanza, usimbebe mpenzi wako moyoni. Ni kweli unampenda, ni kweli unahitaji mwingie kwenye mahusiano ya ndoa, lakini kitendo chako cha kumbeba moyoni umemuondoa Mungu moyoni mwako. Kitendo cha kumbeba moyoni umemuondoa kwenye ulimwengu wa mwili. Yaani nataka nikwambie kwamba system ya maisha hapa duniani yanaongozwa na ulimwengu wa aina mbili au dunia za aina mbili. Kuna dunia ya moyoni na dunia inayoonekana kwa macho. Kitu chochote unachokihitaji ukakiweka moyoni mwako au kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili umekiondoa. Lakini ukikiweka kwenye ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho umekiondoa, kitakuja. Nikiwa na maana gani? Unapombeba mpenzi wako moyoni, unakuwa sawa na wale watu ambao wanatafuta pesa, wamebeba moyoni, hawaipati mkononi, ila wanapata mikosi, wanapata hasara, wanapata magonjwa. Au ni sawa kwamba unapokihitaji kitu ukiwa unakikimbiza kinakimbia, ukikimbia wewe kinakukimbilia. Let's say unafuga mbwa au unafuga paka, yule paka umesimama naye, unapoanza kumkimbiza atakimbia, unapoanza wewe kukimbia atakukimbiza. Mpenzi wako hakikisha wewe unakimbia, usimbebe moyoni, ataanza kukimbilia. Lakini kitu cha pili unachotakiwa ukifanya ukiwa unasubiri kuja kuoa au kwenye kipindi cha kusubiri au kwenye mchakato wa kuhitaji kuoa au kuolewa, hakikisha unafungua milango kwa ajili ya wapenzi zaidi ya mmoja, kwa ajili ya wachumba. Tusiwaite wapenzi, labda wachumba. Mmoja akizingua, ina maana uwe na option. Mmoja akikwama, ina maana awepo option. Mmoja akiwa feki humo humo kwenye process, mwingine atakuwa original. Nataka nikwambie kwamba yawezekana unahitaji mme wa kuoa au mke wa kuoa, lakini kati ya watu 50 labda mme sahihi au mke sahihi yupo ni wa 25. Kwa unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha wale wa mwanzo, akija haeleweki una cancel, akija haeleweki una cancel, una cancel, mpaka unakuja kufikia mtu sahihi. Nataka nikwambie kwamba kadri unavyozidi kuwabeba watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako, unazidi kujichelewesha. Umri unakwenda, muda unakwenda, wakati unakwenda, mwisho wa mwisho utazeeka, utakosa sura, utakosa mwelekeo, utakosa thamani, utapunguka, mvuto ule utapotea, na mwisho wa mwisho huenda hiyo ni probability ya kuja kuolewa. Na hapo ukija kuolewa, ina maana utakuta unabeba chochote, si upo na kimuhemuhe, umeshaona kama umechelewa, lakini kwenye maisha hujachelewa, ila wewe umejichelewesha kwa sababu ya kutojua kanuni. Kanuni ya tatu, usimpende yule mtu kupitiliza. Yaani ndio maana nataka nikwambie kwamba kwenye kipindi cha uchumba, anayekuja wewe msikilize, yaani jifanye moyo wako umeweka pembeni, umekaa nao, unawasikiliza. Mtu ana maoni gani, ana ndoto gani, ana kusudi gani, na lini atachukua hatua.
Ina maana kwa kipindi hicho chote usitengeneze mahaba yoyote na kulewa kwa yule mtu mpaka uhakikisha ameingia kwenye mahusiano. Na hata kama akiingia kwenye mahusiano naye, usije hata siku moja ukajiroga kulewa, kuchanganyikiwa, kudata na kuonesha kwamba umempenda mtu kupitiliza. Ukimpenda mtu yeyote kupitiliza, ina maana umetengeneza mlango wa maumivu, mlango wa kushambuliwa, mlango wa kushushwa thamani, mlango wa kuonekana mtu dhaifu na asiyeweza kuwa na thamani hapa duniani. Lakini kitu cha nne, lazima umwachie uhuru binafsi na nafasi binafsi. Mpo kwenye uchumba, usiwe ni kupe, usiwe ni king'ang'anizi, usiwe oh, uko wapi my dear, oh I miss you, oh sijui nini, sijara, sijui nina shida gani. No, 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 mwachie uhuru. Yaani usionyeshe pressure. Watu wengi wanaoshindwa kuolewa, wanaoshindwa kuoa kwa wakati ni kwa sababu wamekuwa na pressure za ndoa, pressure za mahusiano, pressure. Ukiwa na pressure kwa mpenzi wako, unamtengeneza yeye sasa aanze kukukimbia. Yaani unapokuwa na pressure kwa mpenzi wako, unamtengenezea hali fulani ya kuanza kukukwepa na kuanza kukuchenga. Sasa maisha yako usitengeneze hali ya kuchengwa, lazima umtengenezee hali ya uhitaji na urgency na kiu mpenzi wako kwa kutomfuatilia, kutokuwa busy naye. Na maana ukiwa haumfuatilii, hauko busy naye, unampa nafasi, anaanza kuhofia, au huyu atakuwa na mwingine nini? Nikicheza vibaya huenda nitampoteza. Sasa akipiga picha ni mwanamke au ni mwanaume ambaye uko vizuri, uko smart, unatafuta pesa, uko vizuri, haulilii njaa, haumombi, haumteki. Kwa sababu research niliyoifanya, wanaume wengi wewe unakuta amelewa kwa mwanamke, anakwambia hivi kwamba mwanamke fulani, yani nampenda huyo dada, yani baada ya kuniacha mimi naumia mpaka leo, kwa sababu yani alikuwa aniombi hela kabisa, alikuwa anitegemei kabisa. Kumbe umeona kigezo cha kutomtegemea mpenzi wako ni kigezo na tiketi ya kuona wewe utakuwa mwanamke anayefaa. Lakini ukiwa ni chuma ulete, ukiwa ni dalali, ukiwa ni mtu ambaye yani hiyo ni hatari na itaondoa ile image ya kukuona ni wa thamani kwenye maisha yake. Lakini kitu cha tano, lazima usiwe mzigo. Ni sawa una uhitaji, sawa una njaa, lakini una wazazi wako, una ndugu zako. Kwa kipindi cha uchumba wategemea hao. Ukishaolewa basi utatengeneza mazingira, lakini japo ukishaolewa ukiwa tena mzigo utaiacha ndoa, atakukimbia. Si beta uingie uwe mchakalikaji, ujitume, upambane, usapoti mume wako, mpigane, mboreshe maisha. Usifungue milango ya kuja kuleta umaskini kwenye maisha ya mpenzi wako. Unapokuwa ni chanzo cha umaskini kwa mpenzi wako, ni chanzo cha kuachwa na kupoteza mvuto. Lakini kitu cha sita, lazima usishiriki. Narudia tena, usishiriki naye tendo la ndoa kwenye kipindi cha uchumba. Kama unataka kuolewa kweli, una kiu ya kuolewa, emtunza, itunze. Ukishaingia kwenye mahusiano, si utafanya hadi uchoke. Nataka nikwambie kwamba mwanaume yeyote anatakaga amuoe mwanamke yeyote ambaye yuko sealed, ambaye hajawahi kufanya naye mapenzi. Ni sawa, yawezekana mwanzoni ulifanya huko, sio shida, lakini kwake yeye lazima anahitaji uwe mara ya kwanza. Ndio maana ukiangalia watu wengi ambao waliingia kwenye mahusiano mwanzoni, hadi wengine wakabebeshana mimba, hadi wengine wakafanyana nini, wakawa yani wanaishi kama mume na mke, hao kuja kuolewa inakuwaga probability. Hata kama akikuoa anakuwa amesha kuchoka, ndani ya muda mfupi atakuacha. Ndio maana mimi nafundisha haya masomo, yani hata kama muda mwingine amesha kuchoka, ameshafanya tendo la ndoa, lakini ukibadilisha mindset, ukaanza kutengeneza uadimu, ukaanza kumtengeneza uhitaji, ina maana atarudi kama mwanzoni, ataanza kukuona wewe ni bora wa thamani na hakuna mwingine kama wewe. Nataka nikwambie kwamba inahitaji pressure na mind trick sana kwa mwanaume kumconvince mpaka akuoe. Convincing power yako mwanamke sio kumwambia twende ukajitambulishe, sijui utanioa lini, sijui ulivyosema hivi. Wewe kazi yako ni kukaa kimya, ila ni kufanya mambo ambayo yanamlazimisha kama haya niliyoyaeleza. Ukiyafanya, ukayazingatia, ukayafanyia kazi, na kupa uhakika hakuna mwanaume yeyote ataacha kukuoa. Unachotakiwa ni kuwa mtu bora na wa thamani kuliko kitu chochote hapa duniani. Jipende. Sifa ya mwanamke ni usafi, kujipendezesha na kuringa. Hiyo itakufanya uolewe kirahisi. Naitwa Johannes John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.